Walienda wengi kwa Mary Boke, wewe ulitumia mbinu gani mpaka ukampata? Tuambie.
Mbinu niliyotumia kumpata,
Ni ngumu kuisema. Iseme tu.
Mbinu zipo nyingi sasa.
Nataka ile ile. Najua. Ngoja sasa nikusaidie hapa. Nisimame pamoja na wewe, najua unatetemeka. Unajua bwana, wanaume tunazo mbinu nyingi, si ndio? Sasa zile haziache. Pale mlipokuwa pale kanisani pale, mlikuwa mnafanyaje mpaka ikawa wewe? Yaani zile mbinu ulizozitumia pale kanisani. Achana na ile kuzunguka nyuma ya pazia. Si unajua pale kanisani ilikuwaje? Najua mnaimba kwaya wote, wapo vijana wengi pale. Kwa nini sasa wewe Haruni?
Cha kwanza ilikuwa ni maombi. Lakini cha pili labda niseme hivi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tunafahamiana. Kwa hiyo nikaona namna nzuri pia ya kumsogeza karibu.
Makofi na vigelegele.
Hapo sasa sijui tunasema siri za baraza, sijui.
Tafuta ushirika. Ngoja usije ukafuta ushirika. Mchungaji si upo? Kutoka mbali hajaja. Haya, tumalize.
Kwa hiyo walimleta kwenye ofisi ambayo mimi pia nilikuwa nakaa, na ndio nilipiga debe sana kumleta kwenye ile ofisi. Kwa hiyo ndio
Makofi na vigelegele. Umemfahamu miaka mingapi iliyopita?
Miaka iliyopita ni miaka mingi, takriban miaka 10.
Miaka 10.
Yes.
Na ulipomuona tu basi ukadondoka.
Kabisa kabisa.
Makofi na vigelegele.